Bwana apewe sifa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibuni katika somo letu la leo. Na katika somo hili tutakuwa na swali ambalo tutalichambua katika andiko la Wagalatia ambalo linasema, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati. Paulo alikuwa anamaanisha, ina maana gani? Maana hapa kuna makundi mawili ya watu. Kuna watu wanaamini kwamba hawawezi wakarudi tena kwenye Torati, Agano la Kale, kushika yale yaliyoandikwa kule, kwa sababu ukirudi kule unalaaniwa. Na kundi la pili linasema hapana, tuko sawa, tumeshakuwa na Kristo, tunaweza tukashika. Kwa hiyo Paulo alimaanisha nini? Naomba unifate vizuri katika hili somo. Maana huwezi ukasema mimi sitadumu, sitashika hiyo ni Torati nisije nikalaaniwa. Lakini andiko hilo linasemaje? Linasema kwamba amelaaniwa mtu asiyedumu kushika na kutenda yale yaliyoandikwa humo. Yaani andiko lenyewe linakulazimisha uyashike. Yaani ukikataa kushika unalaaniwa. Kwa hiyo unalazimika uyashike na kudumu kuyatenda. Sasa hapa kuna mambo mawili. Unalazimika ushike na udumu kutenda. Lakini pia jambo la pili, ukiingia sasa kushika, ukiingia kushika ile Torati, humo tena ukivunja sheria moja, unavunja zote, tena unalaaniwa. Yaani wewe ukikataa unalaaniwa, ukikubali kwenda kuishika, ukivunja tena moja, tena unaingia katika laana. Maana andiko linasema lazima udumu kuyatenda yote. Sehemu nyingine inasema ukivunja sheria moja unavunja zote. Acha nikusomee kitabu cha Yakobo, Yakobo 2:10. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria wewe. Andiko hili linakulazimisha ushike sheria yote, isipokuwa tu usivunje moja. Ndo Paulo alikuwa anamaanisha kwanza, alikuwa anazungumzia jambo hilo. Unifate polepole, niko ninaenda ndani kuelewesha ili andiko vizuri. Sasa ukivunja sheria moja, unavunja zote, hata kama ulikuwa unatenda yote mema, lakini ukishindwa tu kushika moja, ukivunja moja, umevunja sheria yote. Na ukivunja sheria yote, unalaaniwa. Sasa kama ni hivyo, ina maana watu watalaaniwa tu, kwa sababu hatutaweza kushika sheria zote kama vile gisi zilivyokuwa katika Torati. Haitawezekana. Sasa tufanyeje? Tutafanyeje ili tusilaaniwe? Nini kifanyike? Na kwa nini haitawezekana sisi kushika sheria yote? Ugumu uko wapi sisi kutoku? Ndiyo, haitawezekana. Paulo alielewa hiki kitu. Kwa mfano, kwenye Torati kulikuwa sheria ambayo ilikuwa inasema usichinje mnyama peke yako nje ya malango ama ndani ya malango, isipokuwa ulete yule mnyama ndani ya hekalu la Mungu kwa makuhani, ili wale makuhani ndio wafanye hiyo kazi. Wewe ukifanya hiyo kazi peke yako nyumbani, unakuwa tena unalaaniwa. Acha nikusomee ile andiko. Walawi 17. Mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli atakayechinja ng'ombe au mwana kondoo au mbuzi ndani au nje ya kambi, wala amleti mlangoni pa hema ya kukutania kama matoleo kwa Bwana mbele ya hema ya Bwana, mtu huyo atahesabiwa kuwa ana hatia ya damu, amemwaga damu, na atatupiliwa mbali na watu wake. Sasa unaweza ukatii sheria zote, usiue, usiibe, usizini, usitamani, lakini hii moja ambayo nimekusomea hapa, Ukachinja mnyama huko ambao si kazi yako, usipoileta kwa makuhani, hata kama umetii zile zote huko, ukivunja hii unalaaniwa. Sasa leo sisi wa leo tukitaka kuchinja mbuzi wetu tuwapeleke kwa makuhani, leo hatuna makuhani na tuna wanyama tunawachinja tunakula kwenye masikukuu. Ukimchinjia kwako unalaaniwa kwa mujibu wa Agano la Kale. Sasa ili hiyo laana isitupate, ndio kwa maana Paulo anasema Kristo ametukomboa katika laana ya Torati. Umeona sasa ugumu wake? Maana sheria za Torati zilikuwa nyingi, na nyingi za sheria za Torati mpaka leo Agano Jipya zinatumika 95%. Ni sheria chache ambazo hazifanyi kazi leo katika Agano Jipya, lakini sheria nyingi ambazo zilikuwa za Agano la Kale za Torati mpaka leo zinafanya kazi. Kwanza kulikuwa sheria kama mtu asilale na mnyama, atakayelala na mnyama atakatiliwa mbali. Umeona hiyo sheria? Usinywe damu ya mnyama, maana ukinywa damu ya mnyama mna uhai wake. Mpaka leo hatunywi damu ya mnyama. Hizo sheria zinatumika mpaka leo. Mtu asifunue utupu wa mama yake, maana akifunua utupu wa mama yake amefunua utupu wa baba yake. Hiyo sheria inatumika mpaka leo. Mtu asioe dada yake. Ukioa dada yako unakuwa unavunja sheria, au kaka yako. Mpaka leo inatumika. Tunafuata zile zile sheria za Agano la Kale zinatumika mpaka leo Agano Jipya. Sasa leo Agano Jipya kuna sheria za Agano la Kale ambazo hazina kazi, hazifanyi kazi, hazitumiki tena kwa sababu ya Yesu Kristo. Kama vile mtu akitenda zambi, ule mnyama achinjwe ili makuhani watoe sadaka na zabihu ili kwamba mtu yule asamehewe zambi. Ile sheria imekwisha, haitumiki kwa sababu ya Yesu Kristo. Sasa Paulo alijua kwamba Agano Jipya, sisi ambao tuko kwenye Agano Jipya, kuna sheria zimoja za Agano la Kale ambazo hatutazitimiza kwa sababu hazitakuwa na nguvu, hazitakuwa na kazi tena Agano Jipya. Lakini sheria inasema lazima utimize sheria zote za Agano la Kale. Sasa sisi leo hatutimizi sheria zote. Sisi leo hatutoi, hatuendi kwa wakuhani, kwa sababu wale watu wa Agano la Kale walikuwa wanavunja sheria sana, walikuwa wanavunja maagizo ile Torati, walikuwa wanazivunja sana, na ukivunja moja unalaaniwa. Sasa wale wa Agano la Kale wa Israeli walikuwa wanavunja sana, walikuwa hawalaaniwi kwa sababu kila mara wakivunja pale palikuwa makuhani ambao walikuwa wanawatolea zabihu na kuwaombea msamaha kwa Mungu na kuchinja zile nyama na kumwaga damu. Mungu anawasamehe. Kwa hiyo ile laana kuliko kuja kuwapata inatoka kwa ajili ya zile zabihu. Sasa Agano Jipya wale makuhani wameshaondolewa. Makuhani wa kuombea watu msamaha kupitia wanyama, kumwaga damu na zabihu hekaluni wameshaondolewa. Hakuna makuhani tena. Sasa ukifanya dhambi na wale makuhani wameshaondolewa, nani atakuombea msamaha? Nani atakutolea zabihu ya dhambi zako? Maana Torati inasema ukitenda dhambi, enda kwa kuhani achinje mnyama akuombe msamaha, anyunyize damu juu ya madhabahu ili kwamba Mungu akusamehe. Ndo Torati inavyosema, ndo sheria inasema. Sasa leo hatufanyi hiyo sheria. Kama hatufanyi hiyo sheria, ina maana tuko chini ya laana, kwa sababu tumeshavunja sheria moja, tuko chini ya laana, kwa sababu hao makuhani hawapo. Ukivunja moja umevunja zote, na tumeshavunja moja hiyo, hakuna mtu akutuombea msamaha. Ndo kwa maana Paulo anakuambia alikuwa anawalazimisha wale watu wasimwache Kristo, kwa sababu Kristo amereplace wale makuhani wote, yeye ndo kuhani mkuu. Kwa hiyo kama sheria ilikuwa nasema twende kwa makuhani, na leo tukifanya dhambi kuhani wetu ni Yesu Kristo.
Ile damu yake ina replace zile zote damu ambazo wakuhani walikuwa wanachinja wale wanyama. Kwa hiyo Agano Jipya hatulaaniwe tena, hatuko chini ya laana unapovunja sheria moja na ukiwa na Kristo ndani yako. Lazima ukitengeneza, ukiomba msamaha, ile damu ya Yesu Kristo inakusafisha, ile laana inaondoka, inageuka kuwa baraka. Yesu alisema lazima yatimizwe yote niliyotabiriwa na Torati na Zaburi na manabii. Kwa hiyo Torati, Agano la Kale, sheria, Torati ilikuwa inamtabiri Yesu Kristo. Sasa kama Torati ilikuwa inatabiri atakuja Masihi, mumwamini yeye, ndivyo Mungu alivyosema. Na sheria inasema ukivunja sheria moja unavunja sheria zote. Kwa hiyo kule kwa Waisraeli kumkataa Yesu Kristo wameshavunja sheria moja. Maana sheria inasema utalaaniwa ukivunja moja. Ukivunja moja unavunja zote, na ukivunja zote unalaaniwa. Labda kuhani akutolee dhabihu ili laana itoke. Sasa leo hakuna makuhani na wamevunja sheria moja ya kukataa Masihi. Yaani ukikataa kumpokea Yesu Kristo unavunja sheria ya Agano la Kale, unavunja, na ukivunja laani na kufata. Ndo kwa maana ili andiko linasema, maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Wako chini ya laana kwa nini? Kwa sababu wao wa matendo ya sheria ambao Paulo alikuwa na dili nao hapa, walikuwa wanamkataa Yesu Kristo. Wale wa matendo ya sheria walikuwa na imani ya Kiyahudi, wanamkataa Kristo, lakini wanataka watii sheria. Sasa haitawezekana utii sheria hata kama utatii zote huku unamkataa Yesu Kristo. Ukimkataa Yesu Kristo uko chini ya laana, maana sheria inakuhukumu ukivunja moja unavunja zote, na ukivunja zote unalaaniwa. Kwa nini sasa wale walio wa matendo ya sheria ambao Paulo alikuwa na dili nao wako chini ya laana? Kwa sababu kwanza hekalu la kutolea zabihu limeshabomolewa. Pili, makuhani wa kutoa zabihu Agano Jipya, hata kama Waisraeli hawajui, hawaamini Yesu wengi, lakini makuhani wa kutoa zabihu ili watu wasamehewe dhambi, Agano Jipya leo hawapo tena. Huwezi ukaweka agano juu ya agano lingine. Ndio kwa maana Paulo alikuwa anawahimiza wampokee Yesu Kristo, wasimwache Kristo, kwa sababu Kristo ndio atawaondolea ile laana. Kwa sababu ukimkosa Yesu Kristo, Agano Jipya, na sheria inakulazimisha utii sheria yote, na ukishindwa kutii sheria moja unalaaniwa. Ina maana hapo hivyo hauna Yesu. Kwanza hauna Yesu, unamkataa Yesu Kristo. Lakini pili, wale makuhani wa kukuombea msamaha hawapo. Sasa wewe unakosa vitu viwili vya maana. Kitu cha kwanza, makuhani wa kukuombea wewe msamaha unapotenda dhambi, unapovunja sheria moja, ili usilaaniwe. Wale makuhani wameshaondolewa Agano Jipya. Jambo la pili, kuhani ambaye anakusafisha wewe dhambi yako ili usamehewe, usihukumiwe na ile sheria, wewe tena unamkataa. Ndivyo Paulo alipokuwa anamaanisha hapa. Sasa wanamkataa Yesu na pia wanashindwa kuelewa hata wale makuhani wao kule hawana kazi sasa hivi, kwa sababu Yesu ni kipindi cha neema. Kwa hiyo wakibaki wenyewe empty, wako chini ya laana. Hata kama wakisema kwamba sisi tutatii sheria tu, hatutaki Yesu Kristo, still wako chini ya laana, kwa sababu sheria ilimtabiri Yesu Kristo, Masihi akija mumwamini, lakini wanamkataa, wanavunja sheria, hivyo wako chini ya laana. Ndio kwa maana unaona kwenye Biblia yako inasema wale watu walikuwa wanaheshimu kutahiriwa, walikuwa wanashurutisha watu mutahiriwe, mutahiriwe, mshike torati, mutahiriwe. Wanatahiriwa, wanatahiriwa. Ndio kwa maana Paulo akawaambia kutahiriwa sio kitu, kutokutahiriwa sio kitu, bali imani katika Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kutahiriwa Ilikuwa ni sheria, lakini pia ilikuwa ni agano ambalo Mungu aliliweka na Ibrahimu. Lilianza kwa Ibrahimu. Kwa hiyo kama ni agano lilianza kwa Ibrahimu na Yesu Kristo ameisha kuja, ametoa damu yake kama agano, maagano mawili hayawezi yakaingiliana. Ili agano la pili lije lichukue nafasi, lazima lile la kwanza livunjike au liondolewe. Sasa wao wanataka washikilie agano la kwanza la kutahiriwa, lakini hili la Yesu Kristo wanalikataa. Ndio kwa maana Paulo anawaambia wako chini ya laana. Wale wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa mtu yule asiyedumu katika sheria kuyatenda yote yaliyoandikwa. Sasa kiufupi, Torati yote ilimtabiri Yesu Kristo, watu wamkubali Yesu Kristo. Sasa leo Agano Jipya, hatuna tena makuhani wa kuombea watu misamaha kwa damu na kunyunyiza madhabahuni, hawapo. Ile tu kukosa wale makuhani iko very danger sana mtu kuishi bila Yesu, kwa sababu ukikosa Yesu lazima utalaaniwa, kwa sababu utakosa kuhani wa kukuombea msamaha. Maana wale wa kwanza hawapo. Na mtu alikuwa ajiombee msamaha mwenyewe Agano la Kale, alikuwa analazimika aende apeleke wanyama ili yeye aombewe msamaha na makuhani. Wale makuhani Mungu aliwaondoa. Agano Jipya amebakiza kuhani mmoja, Yesu Kristo. Sasa wakimkataa huyu Yesu, mtu yote ambaye anamkataa Yesu, yani yuko katika hatari ya kuingia katika laana ya Torati, kama hivi gisi Paulo alivyosema hapa, kwa sababu ili mwanadamu aishi hapa chini ya mbingu vizuri, ampendeze Mungu, lazima ashike sheria za Mungu. Na ukivunja sheria moja, umevunja zote. Sasa ukivunja zote, hakuna kuhani wa kukuombea msamaha, umelaaniwa. Sasa ili tusilaaniwe, hata kama Agano Jipya ikitokea bahati mbaya tunavunja sheria moja, ndio kwa maana andiko linasema watoto wangu wadogo na waandikie ili kwamba mtu akitenda dhambi, na kama ukitenda dhambi, tunaye kuhani, tunaye muombezi ambaye ni Yesu Kristo. Ukitokea unavunja sheria moja, Yesu yuko pale. Ukitubu dhambi yako, Yesu anakuombea, Yesu anakusafisha, unasamewa dhambi zako, ana replace ile nafasi ya makuhani. Lakini ukifikiria labda Paulo alikuwa anakataza watu wasishike sheria, bwana, yani uko na imani potofu kabisa. Kwa hiyo mimi sitasukwa, kwa hiyo mimi usikuwa unaambiambia watu wasisukwe, kujipodoa, wanawake kuvaa mavazi yapasao mwanaume. Hiyo ni torati hiyo, usirudishe watu kwenye torati. Hapana, Paulo alikuwa asemi hivyo. Ndio kwa maana unalazimika uwe na Yesu Kristo ndani yako, uwe na Yesu. Yaani hakuna njia. Ndio kwa maana maandiko yanasema hakuna wokovu mwingine utupasao sisi kuokolewa kwalo, hakuna jina lingine litupasalo sisi kuokolewa kwalo
Head north toward Belfast.
isipokuwa jina la Yesu Kristo. Yaani wokovu uko kwa Yesu. Yaani iko danger sana mtu ukiishi bila Yesu, ukiendelea kumreject Yesu. Kwa sababu ukiendelea kumreject Yesu, kuna sehemu tu utakosea sheria moja au mbili, na ukikosea tu utakosa mtu wa kukuombea msamaha, utakosa mtu wa kukusafisha dhambi. Ndo Paulo alikuwa anakimaanisha laana ya torati. Wale walio chini ya sheria wako katika laana, wale walio wa sheria wako chini ya laana. Kwa sababu hata utimize sheria zote, ushike zote za torati za Agano la Kale, kama vile Wayahudi wanavyofanya na wengine ambao wanamkataa Yesu Kristo, lakini ukimreject Yesu, ukimkataa Yesu, umeisha vunja torati, umeisha vunja sheria ambayo inakulazimisha umkubali Masihi. Na ukivunja moja, umevunja zote. Na Masihi akija, makuhani lazima agano libadilike. Masihi akija, makuhani lazima wabadilike. Sasa Masihi amesha kuja, ina maana wale makuhani wa kuombea watu ili wasilaaniwe wameshaondolewa mbele za macho ya Mungu. Unatakikana sasa wewe umwamini huyu kuhani mmoja ambaye ni Masihi Yesu Kristo, ili kwamba ukitenda dhambi yeye akuombee msamaha na akusafishe na damu yake. Ndo Paulo alikuwa anamaanisha kwa hilo andiko, wote walio wa sheria wako chini ya laana. Hakukuambia kwamba usitendi matendo ya sheria.
Anasema ukidumu kutenda matendo ya sheria, ina maana na kulazimisha uyatende, lakini uyatimize yote, kwa sababu ni vigumu kuyatimiza yote. Kwa hiyo ukikosea dhambi, unatubu, unaomba msamaha, unatengeneza, Kristo anakusafisha. Ndo kuhani wako leo. Kwa hiyo naita wito kwa mtu yeyote ambaye hajaokoka, bado anazidi kumkataa Kristo. Mtafute Kristo, mkubali Kristo ili utoke usije ukalaaniwa. Ndo kwa maana Yesu amesema ninyi mnanikataa mimi, mtakufa katika dhambi zenu. Anawaambia Waisraeli, wanashika sheria, wanashika Torati, lakini anawaambia mtakufa katika. Kwa nini? Kwa sababu sheria inasema ukimkataa Masihi utakufa, unalaaniwa. Okoka wakati bado upo, mkubali Yesu Kristo. Kila mtu unayenisikiliza, hakuna njia ya kupona isipokuwa kwa Yesu.